Sasa kule mjini watu wanasema kwamba Hariri amekufa. Mimi nafuatwa, naulizwa maswali mengine siwezi kuyajibu. Hata hivi leo nafurahi kumuona hapa kwa sababu maswali ni mengi sana, na hata kuja kwangu hapa mimi naona ni Mungu. Kama nisingekuja nisingejua kama yuko hai. Na ilikuwaje hii? Kwa sababu
Sisi basi hata hatuna habari kama hiyo tafi. Yaani kusema ile kweli vile ulivyosema kwamba yeye ati umetumwa na Mungu, basi ilikuwa kama hivyo hivyo. Mimi niko kwenda baharini kule, nimekaa na rafiki yangu tupunga punga upepo. Mara kidogo tuona mtu yolea kwenye maji, ndio tukiangalia ni huyo.
Kweli Mungu ni mkubwa.
Yaani ilikuwa ni Mungu tu kabisa.
Mungu ni mkubwa. He. Yaani nimempata Hariri.
Kwa hivyo wewe wamfahamu huyo?
Huyu bwana mimi nimemlea tangia akiwa mdogo. Stori yake ni ndefu ambayo sasa hata nikianza kueleza hapa hatuwezi maliza.
Basi haina haja wewe. Tufike nyumbani tu alafu tukae vizuri na kisha tutaelezana.
Naam. Kweli Mungu ni mkubwa. Mimi nimefurahi sana sana kwa sababu nimemuona Hariri na nimefurahi ako hai, si kama vile watu walikuwa wamesema amekufa.
Pastor, basi karibu, hapa ndo nyumbani.
Naam. Asante sana, nafurahi kujua nyumbani ni mahali panyenyekevu sana.
Karibu, karibu, karibu kabisa. Karibu kabisa. Lakini naona vile ni mabati na yamekolea moto, sidhani kama pale patakuwa mahali pazuri pa kupumzika. Kwa hivyo naona tutakaa pale.
Hata tukikaa nje hakuna shida, naona mmelima vizuri.
Unajua sasa ndio wakati mvua inapiga piga, lazima tujishughulishe.
Mungu amewawezesha. Naam. Mungu amewawezesha, naona.
Kabisa, karibu, acha nikuchukulie kitu.
Naona.
Hariri, chukua kitu kingine ndani.
Naam. Ni mahali pazuri sana hapa.
Karibu, karibu.
Na mmelima salama. Mnangoja mazao.
Fanyaje bana?
Ni mahali pazuri sana. Hapa naona Mungu amewajalia kweli.
Kabisa. Sasa Pastor, mimi naomba unieleze.
Naam.
Manake wewe ni kama ni mtu wa pili kumwita huyu msichana Hariri.
Naam, ni kweli. Kweli. Lakini kabla hiyo, hebu niambie mlipatana vipi na huyu Hariri? Kwa maana hilo ni jambo la kushangaza sana. Inaonekana jambo hili lilifanywa maksudi. Kwa maana hii si njia ya kawaida hii.
Lakini Pastor, huyu wewe unamfahamu kivipi?
Unajua Joseph, huyu Hariri naweza muita msichana ambaye mimi nimemlea. Naweza muita msichana wangu kwa maana nimemuona tangia akiwa mdogo mpaka akafika umri wa kuolewa.
Yaani nyinyi
Hata nakumbuka kuna wakati alikuja akaniambia amepata kijana ambaye wanataka kuoana, lakini wazazi wa huyu kijana ambaye anaitwa Harun wakawa hawamtaki.
na
Ikafika wakati sasa wakaanza kuishi pamoja kwa nyumba. Hata nakumbuka nikawatembelea, tukafanya maombi na wao pale, na mimi nikawashauri ya kwamba jambo hili la kuishi pamoja si lizuri, wahalalishe ama wafanye ndoa ili mbele ya Mungu wawe wakfu. Na tukawachana katika hali hiyo, mimi nikifikiria wataniletea ripoti ya kwamba wako tayari kwa harusi. Lakini katika hali hiyo nikaanza kuletewa maneno na watu, Hariri amepotea, wengine huku wanasema amekufa. Mimi nikatatizika, nikashindwa kuelewa, kwani Hariri amekufa kweli? Nikawa nikitafuta nikitafuta huku na kule, lakini leo hii nimezuru maeneo haya kihuduma, ndio nikakuona na yeye, nikashangaa, nikashtuka. Lakini pia nimefurahi kwa sababu nimemuona akiwa hai. Hilo jambo ndio ambalo kwamba limenifurahisha zaidi ya yote. Na ningependa kama inawezekana niende na Hariri kule mjini ili niwe karibu na yeye apate usaidizi wa sawa. Kwa maana ikiwa hali kama hii imefanyika, basi inaonyesha kitendo hatari chaweza fanyika hata zaidi ya hiki.
Naam.
Kwa sasa mi naona afadhali niendelee kuishi hapa kijijini.
Na wala hata usiwe na wasiwasi, mimi ningependa tu tuende mjini kwa sababu ya usalama wako. Pengine unahofia watu watajua kwamba nimekuona, lakini wala usiwe na wasiwasi. Hakuna mtu atakayejua kwamba nimekuona uko hapa kijijini. Mimi nitahakikisha uko salama na hali yako imekuwa nzuri. Na nataka nikuachie pesa fulani za matumizi kwa muda huu mfupi. Pia nitawachia namba yangu ili mnaponihitaji munipigie. Naamini hizi zitakutosha hizi.
Asante sana.
Nitawaachia pia namba yangu ili mnaponihitaji wakati wowote munipigie. Furaha yangu ni kwamba nimekuona, na nikirudi mjini kule nataka nitengeneze njia ya kwamba wewe uje pale tukae karibu ili niweze kukusaidia zaidi ya hapa.
Sawa, asante sana.
Na nambari yangu nafikiri nitakupatia uandike mahali.
Asante sana.
Naam, naam, naam.
Tumeshukuru sana Pastor, tumeshukuru.
Wala msiwe na wasiwasi.
Nakuuliza hivi Maya, huu mumeo atupeleka wapi?
Jo, mbona sielewi kuja kutuchukua kule watuleta huku, nini chaendelea?
Msiwe na wasiwasi, tushafika.
Sikiza bwana, sisi tumechoka. Safari ilikuwa ndefu. Ha? Wewe mwenyewe unaona hali yangu nilivyo, ama unihurumii na hii hali yangu? Wataka mtoto atoke kabla siku zake?
Maya, tushafika, sawa?
Tushafika wapi?
Kaka karibu.
Asante. Jambo dada.
Jambo. Shikamoo. Marhaba. Kwani unkuja lini huku mjini?
Anakuja juzi tu.
Okay, vizuri.
Jo,
Naam.
sijaelewa. Untutoa ulikotutoa untuleta huku sijui kuja kutuonesha nini? Kama ulikuwa na shughuli na dadako ungekwenda ukatufungulia mlango tupumzike ndio ukaja ukafanya shughuli zako. Mbona uko hivyo lakini?
Maya, yaani wewe ungekuwa na subra kidogo tu uangalie kile ninachotaka kuonyesha kwanza, eh? Badala ya kupiga kelele namna hii.
Son,
Yes?
your mother is hiding something from us. Na sijui anajaribu kumprotect nani, lakini yaonekana ni something very serious. We have to find out.
How are we going to find out? I'm afraid this thing is going to affect her health. Dad, tutamsaidiaje?
Wewe niachie mimi. Leave it to me. I know what to do.
Okay, fine.
Sawa?
So, Ma, wacha mimi niende basi maana naona uko salama, nitakupitia kesho inshallah majaliwa.
Sawa mwanangu, nenda salama mwanangu. Haya.
Dad, please take care of her.
Okay. Trust me.
Okay.
Maya, welcome home. Mama, hii ndio nyumba yetu mpya.
Jo, wawezaje kuhama kwenye ile nyumba yetu ukaja hapa bila kuniambia?
No. Point of correction, Maya. Hii nyumba ni yetu, nimeinunua. Hii sio kama ile ya zamani. Sawa?
Jo. Jo. Yaani mimi niko kijijini huko nang'ang'ana kutafuta kiwanja na kungojea wewe uje ukilipie, eh? Na wewe uko hapa wanunua nyumba without consulting me. This is too much.
Wewe Maya. Si nyumba hii mumeo akununulia nyumba nzuri kama hii. Shida iko wapi?
Hiyo si shida. Shida ni kwa nini hakuniambia kwa yanunua nyumba? That's my problem. Kwa nini hakuniambia?
Maya, si wewe ndio ulikuja na hii idea ya kwamba tununue nyumba? Eh? Si nyumba nimekununulia. Shida iko wapi? Mbona nigeuka tena Maya? What is it?
Bedroom ziko. Nichoka, nataka kujipumzisha.
Bedroom iko juu. Sawa, nenda hivi.
To your right kuna stairs. Huko juu ndio kuna master bedroom. Lilian,
Yeah.
hebu niletee kinywaji tafadhali.
Okay.
Baridi.
Okay, sawa.
Ah, mama. Karibu nyumbani.
Asante mwanangu.
Hii ndio nyumba yetu mpya. Ile ya kitambo tulitoka kwa sababu ya masaibu ya mara kwa mara.
Nyumba yenyewe nzuri kweli. Au mfanyakazi?
Asante mama, nafurahi kusikia hilo. Natumai pia Maya naye atafurahia.
Atakosaje kupenda nyumba kama hii? Ah, nyumba nzuri kweli. Atakosaje kuipenda?
Kuna nini mzee anaita?
Ni mimi nilikuwa nataka tuongee. Na nilikuwa sitaki baba na mama wasikie kile tunaongea.
Okay.
Ni kuhusu mama.
Aha.
Kuna wakati nilimsikia mama akiongea na simu. Alipokuwa akiongea na simu nikamsikia akisema, "Anji, wataka kunipeleka polisi." Alipoongea hilo neno tu akazimia.
Anji. Unajua kuna siku nilimsikia mama akiongea kwa simu na akataja ile hilo jina la Anji, lakini nilipomuuliza kama ni yule Anji ninayemjua mimi, akageuza story. Hata sijui yeye na huyo Anji wana biashara gani.
Mimi nashuku kuna kitu mama na Anji wanafanya ambacho hawataki sisi tujue.
Okay. Sasa wewe fanya hivi, niache mimi hiyo kazi. Mimi nitachunguza nijue huyo Anji yuishi wapi, na alafu nikimpata atanieleza kitu gani yeye na mama ambacho wanafanya pamoja. Ni sawa?
Sawa sawa.
Usio na wasiwasi. Uji kunifungulia geti basi ukafunga.
Oh,
Oh, waja. Sawa basi nakungoja. Hai. Niambie mama.
Ulikuwa ongea na nani?
Nilikuwa naongea na Harun, unajua alipigwa simu mamake amecollapse.
Na wewe ukajuaje?
Hiyo time akipigwa simu si tulikuwa pamoja?
Alafu ukamwacha mwenzako akaenda peke yake kumwangalia mamake.
Ah, kuna nini ambacho chaendelea hapa?
Twasikia mamake Harun amezirai.
Ah, jamani. Mambo gani haya tena? Awe Saida umjuaje?
Walikuwa asema walikuwa pamoja wakati Harun akipigwa simu na mamake. Ndio sasa namuuliza kwa nini alimwacha mwenzake akaenda peke yake, yeye akaja nyumbani.
Ah, mwanangu. Yaani mamake mchumbako aumwe, usende hata kumwangalia? Ah, hivyo si vizuri. Yataka uwe na imani.
Ah, mama, kwani mimi ninakosea wapi? Mimi sikujua kama itakuwa issue kubwa na pia sikukusudia.
Eh, mwana we. Yaani we hujui we na Haruni ni kitu kimoja? Eh? Kitu kikitokea kwao pia kambe kinitokea kwenu. Eh? Kitu kiwe kibaya, kizuri, ni kambe kinitokea kwenu nyumbani mwanangu. Mbona nataka kuntia aibu mwana we?
Sawa basi, nimesikia makelele ya nini? Poleni, nisameheni kama nakosea. Hey, niambie.
Shikamoo mama. Frida, sema.
Poa, karibu Harun.
Vipi mama, endeleaje?
Ah, mwanangu, napata habari za mamako. Hebu niambie yuendeleaje sasa?
Mama alipata mshtuko, lakini hali yake kwa sasa si mbaya sana wala si nzuri hivyo. Na mzee nimemwacha fanya mpango kumpeleka hospitali.
Harun, kwani ilikuwaje mpaka mama akafika to that extent ya kuzimia?
Hata sijui vizuri, lakini niliambiwa alipigiwa simu na msichana fulani ndo akapata huo mshtuko. Msichana mwenyewe aitwa Anji. Yeah, Anji.
Anji.
Yeah, kitu kama
Unajua mimi nishimsikia mama akiongea na huyu msichana.
Mama, sisi harusi tuisongeshe mbele mpaka upate nguvu.
Nini? Maneno gani hayo Shadi? Sikiza, sitaki kukusikia ukisema maneno hayo kabisa. Haya maradhi madogo nilionayo hayawezi kusababisha mimi nisifanye harusi ya mwanangu. Harusi itakuweko. Sawa? Na wewe pia nataka tuende madukani ukaangalie nguo ya kuvaa siku hiyo. Siku hiyo nataka upendeze mwanangu Shadia, uwe kama huyo bibi harusi mwenyewe. Alafu kisha wajua pale pale kutatokea wanaume, itakuwa mtoto wa mzee Ikbali yule, kumbe Ikbali ana msichana mrembo namna hiyo. Na wewe upate mume mwanangu uolewe.
Ah, mami sijapata.
Uniache mimi na nataka uniache mimi na mume wangu hapa wenyewe tujishashe.
Ah, mami mwenyewe sijapata hata mchumba.
Sasa siku hiyo ya harusi ya Harun ndipo utakapopata mchumba mwanangu. Sasa sikiza, nenda kaandae chakula, tengeneze chakula kiwe tayari kabla babako hajaja, sawa?
Sema kitu. Sawa.
Nimekuangalia kule kote, kumbe uko huko. Inaonekana unapenda sana huu mti eh?
Napenda kuja kukaa hapa nipate pate upepo, kuna upepo mzuri sana.
Hariri. Jina zuri kweli. Aliyekuita mwenyewe hakukosea. Wewe ni Hariri kweli.
Asante.
Hariri,
Na
mimi nimeona fahamu zimeanza kukurudia. Na kwa bahati nzuri au mbaya, mimi nimetokea kukupenda sana. Lakini nina wasiwasi, najua naogopa kama naona kama utakuja kutaka kurudi mjini, na mimi nimekuzoea, sijui itakuwa vigumu kwangu.
Joseph, wewe ni kijana mwadilifu, mpole, yaani una sifa zote mwanamke kutaka kupenda. Lakini siwezi kukaa hapa Joseph, siwezi kuishi hapa. Nimeshajua nilikuwa na maisha yangu mahali nimeanza, naomba kurudi niamalize. Tafadhali. Pole kwa kukuumiza hisia yako, lakini naomba simu nimpigie pasi.
Na walikuwa wakiongea nini exactly?
Ah, mimi sijui, unajua ile siku nilikuwa mleta posa na nilimsikia akiongea naye kule jikoni.
Saida, unajua bado hujanijibu. Alikuwa akiongea nini?
Ah, Harun, mimi siko sure, sikusikia maneno yote, but mama alikuwa anamsomea msichana kuhusu, anamsomea Anji kuhusu mambo ya pesa pesa hivi.
Sasa mama na Anji watakuwa na biashara gani? Ha? Mimi msichana itabidi nimtafute nijue mbivu na mbichi. Maana sasa sielewi.
Harun, sasa mambo yetu ya harusi yameshindikana ama vipi?
Hebu hayo mambo ya harusi acheni eh. Yaani nyie hamuoni kama mwenzenu ni mgonjwa? Mi leo nitafanya bidii leo leo nende nikamuone. Alafu hayo mambo yenu ya harusi mtaongea baadaye.
Saida, unajua kusema kweli, hii uhusiano wa mama na Anji, mimi sielewi hii biashara yao ni ya kivipi. Na kama huyu Anji ni yule ninayemjua mimi, she's a bad girl. Mama hafai kuwa na marafiki kama hawa kabisa. Huyu msichana tulikuwa naye mitaani kabla hatujahama. Sasa hawa watu wawili hawafai kuwa marafiki.
Hey, nakwambia Harun, I wish ungemsikia. Yaani mamako alikuwa amekasirika ile, yani ile yote yani. She was so mad akimsomea huyu demu. Ha.
Huyu msichana itabidi sasa nimtafute mimi mwenyewe vizuri kabisa. Anyway, sasa tutaendelea na mipango yetu ama mimi nishike shughuli nyingine.
Haa, wewe itabidi tu uende zako. Manake mamangu amenisomea kweli venye sijaenda kumsalimia mamako. Sasa anangoja akienda tuandamane naye tuende huko kwenu. Sasa with you I think tuta communicate. Si sawa?
Okay, sawa basi, wacha mimi niondoke. Mama utamweleza kwa nimeenda, sawa?
Ah, sawa. Tena.
Karibu.
Poa, karibu tena.
Ah. Wajisikiaje mke wangu baada ya mapumziko? Dawa yako ya pressure unatumia kweli?
Sina neno hata na kwa mapumziko niliyopata najiona nimechangamka sana. Nashukuru. Nafikiria nitoke nizungushe zungushe maguu.
Ah, hiyo ni ishara nzuri. Waonaje basi mimi nichukue gari nikupeleke beach ukapunga upepo? Unajua huu upepo wa bahari mke wangu ni dawa kubwa. Shadia, lete funguo za gari.
Naam. Gari gani? Ile ya zamani ama ya sasa hivi?
Gari yoyote mama. Gari zote ni zetu hizi.
Ah, sawa.
Mke wangu,
Naam.
huyu Angie mbona mwenyewe ni nani anayekusumbua hivi? Angalia sasa mke wangu, imekuwa sijui mambo ya polisi, sijui mambo ya nini. Kama ni deni nilikwambia, mbona uniambii nimlipe? Senti nazo.
Hata sijui kwa nini haya maneno ya kutia wasiwasi. Mimi nimekuambia kitu kikubwa ni mimi nipate nafuu. Ikiwa ni Anji mimi nitadili naye vilivyo. Nitakubwagia wewe mzigo, udili nao.
Ha? Karibuni. Oh oh. Wageni, wa alaikum salam mama.
Alaikum salam.
Ah, Leila. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Karibuni. Oh oh. Karibuni mkae.
Karibuni.
Ha.
Karibuni wageni wangu.
Haya basi mimi nikiwa hapa mkijizungumza, wata nitapiga simu ofisi nijulie mambo ofisi kidogo. Haya. Karibuni sana eh? Hello, Inspector Masudi. Nashukuru ndugu yangu. Habari ya siku tele. Ah, ni sawa, ni kweli ni siku nyingi hatujakutana. Mambo yote sawa. Sasa Inspector, mimi nilikuwa na shida ambayo ilikuwa na kuhitaji sana unisaidie kutatua hii. Ndio. Oh, uko Beach Club? Can I come right away? Sawa, sawa. Mimi niko njiani. Niko njiani. Give me dakika kidogo tu nitafika. Asante, asante ndugu yangu.
Si tumsikia habari zako tukaona tukashuka na wasiwasi kweli, tukaona afadhali tuje tukuangalie.
Wow. Sasa huo ndio udugu. Udugu dadangu sio kuzaliwa tumbo moja. Hata kama hivi tuoleana, basi pia ni udugu ushaingia hivyo. Si paka tuwe toka ntoke ama vipi? Eh? Nafurahi sana.
Pia sisi basi twafurahi kwa kukupata kuwa waendelea vizuri. Tunaona pia utaendelea na shughuli zako za kawaida.
Ah, kweli.
Ah, ma, kwa hivyo harusi bado ipo?
Ah, wauliza? Harusi iko tena iko sana. Ni mimi tu mpate nguvu kikweli kweli nitoke nianze kukushughulikia habari zako za kuchorwa, habari za kupambwa hizo. Usitie wasiwasi mwanangu.
Sawa.
Maya, Maya, una nini? Mbona una raha na hii nyumba?
I'm mourning.
Morning what? Wamwona nani ambaye amekufa? Mbona mimi sijaambiwa?
I'm mourning the death of my dreams. Kwa sababu umeamua kucrush dreams zangu na za mtoto wangu. So it's a sad day for me.
Lakini baby, si ni wewe ndio ulililia kwamba tununue nyumba mpya? Na nyumba si ndio hii nimenunua?
Hii nyumba ni yako na familia yako, Joe. Si yetu na familia yetu. Eh? Ah, wewe hebu niambie, maana dalili nishaanza kuziona. Uliponunua nyumba, aliyekuwa kwanza kujua kama wewe umenunua nyumba ni nani? Mamako, dadako na ukoo wa kwenu. Mbona mimi kuniambia kama ununua nyumba? Eh? Niambie, mbona kuniambia kama ununua nyumba?
No.
Eh?
I don't accept.
Sikiza. Usigombane na mimi. Nisikize vizuri. Sawa. Ndiko tumesikizana vipi? Ndiko tumesikizana kwa mimi nenda kununua kutafuta kiwanja tujenge, sio? Kweli ama uongo? Sawa. Nikatoka kwenda kutafuta kiwanja. Nikazunguka mimi na jua lote hilo lililonichapa maya mimi na ujauzito wangu ni kuzunguka natafuta kiwanja. Kiwanja nikapata, nikakupigia simu nikuelezee. Namba busy. Mteja. Sijui ni network, sijui kama ulini block makusudi, sielewi. Nikasema haidhuru. Nikachukua jukumu mimi mwenyewe. Nikarudi nije nikuelezee kuwa baba kiwanja nimepata. Naja kupata nini? And what do I find, Joe? Kuwa umehama, hujaniambia, umenunua nyumba mpya, vitu vyangu venyewe nimekuja, vitu vyangu hata sivioni, hakuna kitu changu hapa ambacho nakiona. And who do I find in the house? Your sister. So niambie, bado nafaa nisherekee?
Wewe ungengoja nikaje. Hii nyumba mimi nilipata at a very cheap price. Na nilipata na vitu vyote ambavyo viko hapa ndani. So what I did, niliuza vile vitu vya zamani, nikajaliza, nikanunua hii nyumba. What's wrong with that? Na isitoshe Maya, hii nyumba ni nzuri, ha? Mtoto wetu atakuwa kwenye mandhari mazuri. Na licha ya mtoto, hata wewe pia utaishi hapa kwa raha mustarehe. Shida iko wapi?
Pana shida tena kubwa sana, Joe.
Shida gani hiyo? Shida gani?
Tulikuwa tumesikizana vipi? Tulikuwa tumesikizana ukishanijengea hiyo nyumba itakuwa na jina langu, sio? Aya, niambie sasa, hii nyumba ulonunua jina ni langu ama ni lako?
Jina ni langu. Lakini Maya, wewe si ni mke wangu? Ha? Tena ni mke wangu wa ndoa. Na isitoshe pesa ninazotumia kununua hii nyumba ni zangu. Kwa nini wewe Maya una lazima niandikishe jina lako? Why?
You know what? I'm done. Joe, I'm done arguing with you. Sina nguvu za kugombana na wewe tena. Fanya unalotaka. Lakini sikiza, nikishajifungua huu mtoto wako, na mimi naenda kutafuta kazi. Na mimi pesa zangu nitatafuta kiwanja ama ni nyumba nijenge, ninunue jina langu na mtoto wangu. And that's a promise, Joe. It's a promise.
Wasinzia elala.
Halo mama.
Hello.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, mwaendelea vipi huko?
Ma nakwambia Maya kuja na mamake hapa. Sijui watafanyaje, naogopa mimi, naona kama watanifukuza.
Hutofukuzwa mwanangu. Wewe madamu ile kazi uliifanya, ulitengeza zile dawa, asikuti kukufukuza, hata kufukuza hata kidogo. Unsikia mwanangu, na chochote kinachoendelea huko uniambie. Sawa?
Hivi sasa mama nakwambia wako huko juu wanaongea. Hebu ngoja akimaliza nitakwambia, nitakupigia tena nikwambie vile wameongea.
Ani sawa, na we usifanye wasiwasi hata kidogo. Sawa mwanangu, manake huyo mtoto wa kike huo hizo mbwembwe zake na jeuri nini, sasa zishakwisha, tumezikata makali. Sawa mama?
Sawa. Ah, sawa ma.
Ha, kwa heri.
Ah.
Basi acha sisi twende, akija mzee Iqbal utatusalimia.
Ah, yuko. Shadia. Shadia?
Naam.
Hebu muite babako ajiagane na wageni hapa.
Antoka kuna mbele enda wapi?
Ah, maskini. Wajua hajatoka tangu jana, yuko hapa. Sasa nafikiri ankwenda zungusha zungusha maguu. In fact kabla muje ulikuwa tutoka yonipeleka beach niende nikatembee. Lakini pia munkuja sawa, nashukuru.
Sawa basi acha sisi twende, akija utatusalimia.
Karibu dadangu.
Nimefurahi sana Inspector Masudi kuja kwa haraka. Ni siku nyingi hatujakaa kizee rafiki yangu.
Hata mimi nafurahi kuona Bwana Iqbal. Naona bado hujabadilika wala nini. Hata mimi nipe siri ya uzee bwana.
Ni ku keep fit tu ndugu yangu.
Eh.
Kula vizuri, mazoezi kidogo, kulala vizuri. You know, it makes you look young.
Aha. Kweli kabisa.
Sasa Inspector Masudi, nimekuita bwana, kuna matatizo kidogo nataka unisaidie, haswa kutokana na matukio yaliyomtokea mke wangu. Nahitaji advice yako.
Bi Yasmin, nini kimetokea tena?
Yeah. Bwana, mke wangu of late amekuwa anapata simu kutoka kwa mtu fulani, na simu hizi anapopata huwa zinamnyima raha kabisa. Na nimejaribu kumuuliza mimi ni kitu gani kinaendelea mke wangu, amekataa kunieleza, na mimi basi nikaona sina haja ya kumshughulikia.
Kwani Aha. Kwani unashuku Bi Yasmin anatembea na mtu mwingine?
La, la, sidhani, kwa sababu katika haya maongei ya simu, hii simu inapokuja huwa kuna masala ya pesa, mtu anataka apawe pesa.
Mambo ya pesa.
Sasa mimi nimemuuliza mke wangu kama ni deni aniambie, I have money inspector, eh? Nilipe huyu mtu, lakini amekataa. Sasa jana jioni inspector, jana jioni hii simu ilikuja tena.
Jana.
Sasa walipokuwa wakiongea kukatokea sasa masala ya polisi yametajwa hapo ndani. Mke wangu kusikia polisi amezimia. Actually inspector, hichi kitu kinanitia wasiwasi sana.
Na unamjua nani huyo anayemtisha na kumpeleka polisi?
Simjui bwana, lakini iko jina moja hapa inajitokeza, Enji, Enji, Enji. Na hisi ni jina ya mwanamke sio?
Anji.
Enji.
Huyu Anji una namba yake ya simu?
Ala, sina namba ya simu.
Huna?
Kwa kweli sijui namba ya simu yake.
Okay, haina neno. Kama huna namba yake ya simu, bora tu uwe na namba ya mke wako, tutaweza kumtrace kutoka hapo. Nipe namba yake ya simu, nipe namba yake ya simu.
Sasa hii ni ya wife wangu. Hii ni ya wife wangu.
Bwana Iqbal, kutokana na maelezo ulionipa, mimi naweza kudadisi scenarios kama tatu hivi ambazo husababisha tukio kama hilo.
Naam.
Kwanza, inaweza kuwa mkeo ana mpenzi wa siri na sasa ana blackmail baada ya mapenzi yao kuvurugika.
Okay.
Haswa sasa ni lazima anyamazishwe huyo mpenzi wake. Pili ni kuwa inawezekana alimgonga mtu na gari na hakuripoti polisi. Walimalizana kienyeji kienyeji tu, na sasa anadai malipo, ndio anamtishia kumpeleka polisi. Hawezi kuripoti tukio polisi kwa sababu ni yeye alikuwa na makosa.
Okay.
Tatu, ambayo sidhani, labda mkeo alishirikiana na wahuni kwenye biashara haramu, na labda kuna masuala ya pesa. Uhakika sasa hivi siwezi kukuelezea, lakini baada ya kufuatilia hii namba ya simu tutapata majibu kamili bila wasiwasi.
Inspector Masud, mimi nitafurahi sana ukinifumbulia fumbo hili, kwa sababu matokeo haya yanamnyima raha sana mke wangu.
Aha.
Na mnajua in the house mke akiwa hana raha huwa kuna matatizo sana.
Mm. Mm. Mm.
Na lakini ningependa uchunguzi huu
Mm. Ah.
uwe between me and you confidentially, usio official. Unaona? I'm ready to compensate at any cost.
Mm. Ah. Na kuhakikishia full confidentiality iwapo ni masuala ya kibinafsi. Lakini wakati mwingine mambo kama haya hugeuka yakawa masuala ya national security. Hapo ndugu yangu itakuwa ngumu, itakuwa ngumu sana.
Inspector Masudi bwana, mimi naamaanisha this is between me and you.
Mm. Ah.
It's not official.
Ah, ah.
I'm ready to pay at whatever cost.
Eh. Yani hata kama yaingilia national security.
You know me. We shall cross that bridge when we reach there. Lakini at the moment, ni tufungulie fumbo.
Okay. Haina neno. Wacha nianze kazi yangu, alafu tutajua.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah.
Sasa nimeacha wageni nyumbani kwangu, acha mimi nirudi.
Karibu sana. Hamna shida, hamna shida.
Please, tutawasiliana.
Asante.
Thank you very much.
Haji, nimefurahi sana kukujua, ila nasikitika ume.
Asema siitwi Kachi, naitwa Hariri. Mimi pia nimefurahia sana kukujua, umekuwa rafiki mzuri. Bila kwenda kuropokwa ropokwa tu.
Oh, rudi salama.
Are, ningependa sana ubaki, lakini sina budi la kuacha uende. Urudi huko mjini angalau upate kujua chanzo cha wewe kufika huko. Na kuomba ukifika huko usiwe mwoga, uwe mkakamavu. Sawa? Jitahidi kuchunguza kwa makini mpaka ujue ilikuwaje mpaka ukarushwa kwenye maji mpaka ukafika huko. Sawa? Lakini zaidi yao yote nakuomba tafadhali uwe mwangalifu, sawa? Ujitahadhari, maanake hii si hali ya kawaida. Sawa?
Joseph, asante sana kwa maneno yako mazuri. Hata mimi popote niendapo sitakusahau. Wewe kwangu umekuwa kama savior. Umekuja ukaokoa maisha yangu, nashukuru sana. Asante sana.
Naam, so na mimi nashukuru kwa wakati huu. Naomba tafadhali mturuhusu tuondoke, kwa maana muda nao unakimbia na mjini mnajua ni mbali sana. So kabla tuende, naomba tuombe, tuweke hii safari katika mikono ya Mungu. Tufunge macho na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wakati huu ambao umetuwezesha kukutana mahali hapa.
Hello? Nipe monitoring room. Monitoring room? Nipe Sergeant Maisha. Sergeant, afanya hivi eh? Chukua kalamu, andika hii namba ya simu. 0722 354 6254. Kesho chunguza mazungumzo baina ya hii namba na mtu anaitwa Anji. Alafu nipe ripoti kesho. Sawa? Okay? Asante.
Mama na Angie watakuwa na biashara gani hapa? These two people have nothing in common. Huyu Angie ni mtu wa mitaani. Yeye na mama wametoana wapi? Where? Kwanza hata Angie nilimwacha amolewa na Ya Samora. Oh, ni macha na Samora mimi sijui kama bado wako pamoja. Namba Samora na kitambo kweli jamaa. Ah, sema bwana Samora bana. Acha mambo yako wewe. Ni mimi Haruni. Haruni. Vipi lakini? Hapo. Sasa bana, mimi nilikuwa nakuhitaji bana, kuna jambo la dharura limetokea na wewe weza nisaidia. Nilikuwa nataka nipitie nyumbani. Nilitoka kule kwa wazazi, siku hizi naishi kivyangu. Niko huku Mapembeni. Fanya hivyo wewe fika Mapembeni nipigie simu, alafu nitakuja kukupika. Usijali bana, mimi pia nitakurudishia. Hujaacha mambo yako wewe. Harakisha basi, ni jambo la dharura, fine. Jamaa bana, hajabadilika. Lakini mama naye ananishangaza. Wewe mtu anakutishia maisha na pia kusema ukasaidika hutaki.
Habari. Nadhani umepumzika vya kutosha.
Kwani umerauka kama ukapika chai?
Chai mpikwa na Lilian.
Ni mama sasa sijui itakuwaje. Maana hivyo Joe alivyofanya ashanishtua. Sisi tuko kijijini tuang'ang'ana kutafuta kiwanja, kumbe huku mtu ashanunua nyumba. Na niliongea na yeye akasema kwa sasa hana pesa ya kununua kiwanja. Hizo ndoto zangu ndo nizihairishe. Haitakuwaje?
Mimi naona mwanangu ungetulia, ha? Ungetulia ukakaa ukazaa salama. Jua ashanunua nyumba hii, nyumba nzuri kweli kweli. Wataka nini tena mwanangu? Ha? Mpumzishe mwenzio pia.
Yaani mama nakwambia kama si hii mimba, mimi ningetoka nikaenda nikatafuta kazi, nikatimiza ndoto yangu ya kujenga nyumba. Kwa sababu Joe mwenyewe aliponioa ndio aliniambia nisifanye kazi, atanitimizia kila kitu. Mami nina kisomo changu, siwezi kosa kazi.
La, usifanye hivyo mwanangu. Ndoa ni kuvumiliana. Na paka umvumilie mwenzio pia. Kaa uzae, ulee mwanao, ha? Apate malezi mazuri, nyumba yenyewe nzuri hii. Tena mbona wababaika mwanangu? Mbona unataka upate kuchekwa na watu? Ha? Ndoa ni kuvumilia na mwanangu, usipate kuchekwa na watu.
Mama simdhulumu mtoto. Lakini nikishazaa salama, ha? Ni babake atafute yaya wa kukaa na huyu mtoto. Mimi nifanye kazi. Sie ni baba, atafute mtu wa kukaa na mtoto wake.
Kwa nini ufanye hivyo mwanangu? Kwa nini mdhulumu mwanao? Ha? Kwa sababu ya tofauti zenyu za hapa nyumbani. Ha, Maya? Nisikize mwanangu, hata mimi nilikulea mimi mwenyewe. Sikuachia mtu wala sikuachia yaya. Ha? Kwa hivyo utalea mwanao, ukimaliza kulea mwanao ndio mambo mengine yatakuja baadaye. Mwanao mwanzo, mwanao should be first. Umesikia mwanangu? Haya mambo yao sijui nini na nini hayo wababaika nayo siyataki kuyasikia hata kidogo katika mashikio yangu. Lea mwanao, kama ni tofauti zenyu mimi nitajaribu kuongea na kigere changu, tuangalie njia gani tuwapatia counseling mpate kuishi vizuri. Umesikia mwanangu? Mimi naona hiyo ndio itakuwa suluhisho.
Kwa nyumbani.
Za huku ni sawa. Nasikia mwanangu huyu Maya amerudi. Ndivyo. Ashawacha shida zake huyu.
Ah, hana shida yoyote. Jazba na moto wake wote umetulia.
Ah, vizuri. Si nilikwambia yule mganga ni mzuri kweli kweli.
Waona baba? Sasa utakaa na mkeo kwa raha mstarehe kama vile zamani.
Kweli mama.
Na mamake pia nasikia amekuja naye.
Yupo pia, lakini yeye hana wasiwasi, hana issue yote kabisa.
Basi mwanangu, nakutaka ukae naye kwa vizuri. Kumbuka kwamba huyu ni mamako mkwe. Sawa?
Sawa sawa mama.
Usimkosee adabu hata siku moja. Umesikia?
Sawa mama, nimesikia.
Ah, ni sawa. Na sasa huyu Lilian naona kazi yake imekwisha. Sasa mwacha akae huko siku mbili tatu, arudi huku mashambani. Sawa baba?
Ni sawa mama, nitakununulia zawadi hapa na pale, alafu nitampatia Lilian pia atakuletea.
Haya, mbaki salama.
Karibu bwana Samora.
Hapa ndo home.
Karibu kae bwana. Haya ndo makazi yangu bana, unajua kule kwa wazazi mimi niliondoka.
Mbona kutoka kwa wazazi wako bana?
Mambo wazazi bana, utawezana nao. Sisi dijitali wa analagi wapi na wapi. Mimi kama bana, afadhali nitoke nianze maisha kwa amani bana. Mambo kukorogana saa yote haina maana. Hata hivyo utatumia kinywaji gani? Coffee, tea, soda?
Unajua sio shaka bana. Mimi nikipata kama chai hivi itakuwa sawa.
Sawa tu.
Lakini ngoja kidogo Harun. Tuache mambo kama hayo. Hebu nikuulize, wewe hapa una mke?
Kwa nini?
Maana unajua ukifika kwa sababu yako uambe kuna mambo ya chai, sijui soda, ni lazima ana mwenzake hapo. Unaye vipi?
Wala Samora bana. Hujakosea. Hivi karibuni nitaka kufunga ndoa. Lakini hata hivyo, unajua wewe ulitangulia kuoa wewe. Ulioa mapema sana Samora. Eh? Dem gani hivi nikumbushe ngoja. Mdemu wa mtaani.
Haruni bana. Enji bana.
Exactly, Enji, yeah. Vipi bana, mko salama?
Enji bana, Haruni tulikosana naye kitambo sana.
Mlikosana?
Nilikuja bana nikasikia Enji alikuja kapata masanga sana. Bana, Enji bado alidunga mtu kisu.
Alidunga mtu kisu.
Alidunga mtu kisu. Hivi ninavyokuambia Enji ndugu yangu yuko jela. Na hana bondi kabisa. Cha kushangaza kwamba ni vipi? Nasikia mamako mzazi ndo akamlipia bondi.
We, hebu mamangu mzazi akamlipia
mamako wewe? Ewe.
No, that is very strange. Hiyo. Alafu
sasa ndugu yangu mimi alivyotoka jela mpaka dakika sijui nitampata wapi. Yaani sijui nitamuona wapi. Maana mimi nikasikia kwamba alikuja akashika na mkora mwingine nishapo moroto moroto hapa hivi. Bana. Lakini hebu nikuulize Haruni, wewe mtafutia nini? Hebu nielezee kwani kuendelea nini hapa?
Mama. Yaani pia nyinyi wakati wenu shida za ndoa zilikuwa hizi hizi.
Kwani shida za ndoa ni hizi hizi mwanangu, lakini kuvumiliana ndio kitu cha muhimu. Unajua zamani ilikuwa ni aibu sana msichana kurudi kwao kwa sababu anashindwa kuvumilia mumewe. Kwa hivyo ndoa zote zikifaulu ni kuvumiliana. Hivyo ndio tulivyokuwa tukiishi zamani.
Lakini mama, ndoa si mtu mmoja.
Ni kweli?
Ni ya watu wawili.
Ni kweli.
Kwa hivyo wote wawili lazima watie bidii.
Ni kweli.
Lakini kama mwenzangu huyo atie bidii ajifanya hamnazo. Hebu mama ongea naye, make mimi nimechoka, sijui nitafanya nini. Make saa nyingine wanatamani kabisa, yani natamani kabisa ni give up.
Njoo mwanangu.
Naam mama.
Nina mazungumzo kidogo na mwenzio.
Sawa sawa.
Kusema kweli bwana Samora, huyu ex wako Anji bana, yeye alihusika na kumtishia mamangu maisha.
What?
Yeah. Alimpigia mamangu simu, akamtishia maisha na mamangu hapo hapo akazirai. Sasa sisi twadhani mama alizirai kwa sababu hii simu yake alipotishiwa maisha. Ndio maana sisi twamtafuta. Samora, Hiyo ndio sababu mimi kakuita wewe angalau utueleze ama utusaidie. Sijui wewe utatusaidia vipi.
Sasa Haruni, hivyo maanisha nikutafutie, sio?
Exactly. Yeah, mimi nataka kumtafuta.
Sasa nikimpata ndo kwamba wataka kumpeleka polisi?
Ah, hapana hapana.
Sema kweli Samora.
No, nisikize, sikiza. Iko hivi, sisi tutamtafuta ili tujue chanzo cha yeye kumtishia mamangu maisha nini? Eh? Ikiwa bana ni masuala ya pesa, hiyo si tatizo bana, pesa tutampatia. And if it's any other business pia tupate kujua, kwa sababu ili jambo kusema kweli halijatufurahisha. Na kwa sasa sisi hatutaki kuhusisha polisi. Sasa ni wewe tueleze utatusaidia vipi?
Kwa hivyo nataka nimtafute. Wajua sasa hii ni kazi wanipatia.
Mimi sijakataa ni kazi.
Basi itabidi uangalie hela za kunipatia ndio nichangamkie kazi. Bila hela kazi ifanyike ndugu yangu.
Hiyo si tatizo. Hela kama masuala hela bana, mimi nitakutumia 5,000 kwa simu yako. Kisha hii kazi ikishaisha, balance 5,000 nitakutumia. Hiyo kazi itakuwa 10,000 tosha bana.
Sasa ndugu yangu, kwa hivyo sasa hivi hiyo.
Hii 10,000 utapata, lakini ndo naanza na 5. Lakini jambo muhimu ni umtafute kwanza ujue pale alipo. Alafu nipatie mimi ripoti.
Kwa hivyo mimi nikimpata tu mimi nikuletee huyu hapa.
Usimbebe wala usimlete. Nieleze tu pale alipo alafu niache mimi. I know what to do next.
Okay, sawa basi.
Basi si acha kupatia chai.
Sikiza Harun bwana. Chai kazi gani? Wachana mambo ya chai. Wewe ukindosha hizo tenga zangu 5 tu. Mimi mbele mbele najipiga chai mbele mbele. Eh bwana. Sasa chai na ngiri 5 wapi na wapi?
Hujaacha mambo yako wewe. Sawa, sasa fanya hivi. Uko mbele mbele utazipata hizo pesa. Baada ya dakika 10 hivi nitakutumia. Sawa, hizo pesa.
Safi basi, usikaie sana bwana.
Haya. Ah, sawa.
Okay, Haruni.
Okay, poa. Lakini hiyo issue nichekie tafadhali.
Okay, haina shida.
Haya.
Okay bwana, wakati mwema bwana.
Hamna tatizo.
Haruni.
Ah, usijali bro. Huyu ni muhuni anagonga watu visu.
Shadia? Shadia? Hebu njoo haraka.
Naam.
Mimi natoka. Babako akija mwambie nimekwenda kumchukua Saida, niende naye madukani kwa mambo yake ya kupambwa na kila kitu.
Alafu sasa akiniuliza rudi saa ngapi nitamwambia.
Ah, mimi sipendi kuulizwa narudi saa ngapi, sitaki.
Haya, sawa.
Oh, my handsome son Harun.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu.
Salama.
Owa.
Wewe vipi, mbona hatuonani tukapangana? Mambo yako vipi? Maanake mimi hivi ninavyokuambia ndo nishaanza. Naenda kumchukua Saida nimpeleke kwa appointment yake ya uso na nyele. Eh?
Yaani hivi mama, umpata nguvu za kwenda madukani peke yako? Ah, si sawa.
Sasa kwani mimi sina nguvu kwa nini?
Na isitoshe, nilikoko nina mazungumzo kidogo ukiwa na baba kabisa kuhusu
Haya, mke wangu mpendwa. Safari ya wapi mama? Naona ushajipamba. Ushasikia vizuri kweli wewe?
Jamani, hizo nguvu mnazozitaka nyinyi ni za kupigana na watu? Jamani, si hizi hizi ndio nguvu? Hebu niacheni nitoke, hakukaliki mume wangu. Mambo ya Saida ya nlala yote yaningoja mimi. Nina appointment chungu nzima, si saluni, si habari ya hairdresser, si nguo kupelekwa fitting. Eh?
Harun, sema na mamako ajitulize.
Ah, kwaherini bwana.
Sawa.
Hariri, unaendeleaje mtoto wangu? Habari ya kutoka wakati ule tuonane?
Pasta naendelea vizuri, lakini kuna kitu kimekuwa kikinitatiza akili.
Yeah. Kitu gani hiki?
Ilikuwaje nimepatikana kule kule kote na naishi huku? Mimi naona kuna mtu alikuwa ajaribu kunifanya kitu Pasta. Ama wewe waonaje?
Naam, kwa sasa hivi ni jambo la kushangaza, lakini ningependa kukushauri kwamba Mambo hayo yote tuyasahau. Kwanza upumzike, fahamu ziregee, urudi kazini, kisha hayo mambo mengine yote we mwachie Mungu. La muhimu ni kwamba uwe wewe umepatikana uko hai. Hilo ndo jambo la msingi. Hayo mengine yote Mungu anayajua. Na sijui kama umepata kitu cha kula.
Hapana.
Hebu tuingie ndani. Tuingie ndani upate kitu cha kula, alafu tutaongea mengine baadaye.
Sasa dad, hili swala la mama sijui alishughulikia vipi?
Mwanangu, nimeshaanza kulishughulikia, lakini I have to warn you, this is between you and me.
Okay.
Nimemapproach police detective mmoja rafiki yangu anifanyie uchunguzi wa kamili. As from now your mother is under surveillance. Hili jambo Harun, nataka kulijua maguu juu kichwa chini.
Well, that is good. Mimi pia nilianzisha uchunguzi wangu.
Sure.
Yeah. Na as we speak, nishamjua nani anayempigia mama simu.
Tayari umeshamjua?
Yes.
Na nani huyu sasa?
Ni jailbird fulani hivi anaitwa Anchi.
Anji.
Yes.
Anji. Anji ni nani? Who is this Anji?
Mwanangu, nimekuita hapa ili nikupatie shukrani zangu.
Naam.
Naona umemlea mwenzio vizuri na hivi mpaka sasa naona mko karibu kupata mtoto.
Ni kweli mama.
Na kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza.
Naam.
Kuna ule mwenye kiwanja kule nyumbani, hivi nikienda nimwambieje?
Ni kweli tulikuwa na mipango kama hiyo, lakini naona sasa mambo yamebadilika. Kwa sababu kama unavyoona mama, mi nimeshanunua nyumba mjini. Sasa swala la kujenga tena nyumba nyingine sioni likiwa. Hata hivyo, naomba uende ukatuombe msamaha sana kwa mwenye kiwanja, mwambie nitamlipa kwa usumbufu wote ule niliomfanyia. Naam.
Alafu mama, hebu muulize hii nyumba kwa nini ameandika jina lake badala ya jina langu.
Mama, nimeshamwambia mara nyingi sana Umaya, ha? Kwamba lazima niandike jina langu mimi kama kiongozi wa familia. Hivyo ndivyo desturi ya Waafrika. Sasa sioni shida iko wapi hapa.
Kwa hiyo pia mimi nikifanya kazi nipate mshahara, hizo pesa zangu naweza nunua nyumba ama kiwanja niandikishe jina langu.
Mama, mwelimishe. Maya, watu wakiwa katika kwenye ndoa lazima kuwe na masikizano. Na isitoshe swala lililoko hapa ni kwamba hata ikiwa jina ni langu, mali yangu ni yako na bado ni ya mtoto. Sasa sioni kuna tatizo gani? Unless kuna sababu kubwa sana ambao una lazima kwamba jina liwe lako wewe peke yako.
Mwanangu Maya, mheshimu mumeo na mwenzi mumeo. Katika ndoa lazima umheshimu mume sana.
Sawa mama, lakini pia mwambie aniheshimu.
Maya, heshima ni kitu cha bure. Mheshimu mumeo, na hii matatizo yenu nitaenda kuongea na kivile changu ili tuje tutatue matatizo yenu.
Hariri! Hariri, ni wewe uko hai? Hariri! Oh my God, Hariri! Hariri, uko hai? Hata siamini haki ya Mungu. Pasta aliniambia uko umerudi lakini hata sikuamini. Hariri. Hariri uko hai. Kila mtu amekutafuta. Femi alisafiri. Delila pia alisafiri hajarudi. Hebu ngoja kwanza nimpigie nani?
Tafadhali usipigie mtu simu.
Lakini Haruni mpenzi wako.
Bado sina fahamu vizuri, weza kuja nikakosa kumkumbuka. Na wajua niliokotwa, wajuaje pengine nilikuwa nataka kuuawa. Bado naogopa.
Nakumbuka pasta aliniambia umepoteza fahamu.
Hata wewe sikukumbuki.
Wewe usijali Hariri, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia ujue umetoka wapi, we ni nani. Tuko tufanya kazi pamoja, tutarudi kufanya kazi. Usio na wasiwasi kabisa, mimi niko hapa na nitakusaidia. Sawa? Hariri.
Anji. Huyu Anji ni nani Harun?
Huyu Anji ni msichana mmoja kutoka ule mtaa alikuwa tunaishi zamani kabla hatujahama. Amekuwa akiingia jela na akitoka kwa muda mwingi sana. Huyu ni muhuni, ni mkora, ni jambazi, all that.
Muhuni mkora. Atakuwa anafanya nini na mamako? Ni biashara gani hii wanafanya? Maana nimemsikia mara kadha mamako wakitaja masala ya pesa. Ni apelekewe pesa, apelekewe pesa.
Well, upande wa biashara sijui kama wanafanya biashara pamoja,
Are they partners in crime?
lakini lazima kuna sababu kwa nini huyu msichana anampigia mama simu, isipokuwa hili swala la pesa ndio sijui linaingilia wapi. Now that is the big question.
Mimi nimejaribu sana mwanangu kumwambia mamako haya maswala aniachie mimi nimalizane nayo, lakini amekataa kata kata. Lakini sasa tutajua mbivu na mbichi.
Well, nimemtafuta ex-husband wake na nikampatia kazi kuwa tutafutie kule aliko, atueleze, alafu sisi tutajua chanzo cha hili jambo kutoka kwa Anji mwenyewe.
Be careful my son. Be very very careful.
I will.
I hope you will not involve the police, kwa sababu haya masala ya polisi ndio yalimfanya mamako akafaint the other time. You remember?
Yeah, but no, kwa sababu if we have to involve the police basi itakuwa ni criminal affair, na sidhani kama mama atakuwa amejihusisha na jambo lolote la kijambazi ama la kigaidi. For sure atakuwa amekosa nini maishani.
Let us hope it has not reached to that extent. Lakini mambo kama haya Harun, unajua mwanangu, unaweza kujipata wewe mwenyewe you are involved na hivyo vitu vya hatari hatari saa zote. Ukiwa na marafiki sampuli hii, you can easily become an accomplice. Au huwa unaficha mhalifu unayemjua. Let's hope it's nothing serious. Mimi nitakwenda kumuona investigator huyu nilimpatia kazi ili sasa anijulishe amefikia hatua gani.
Fine then. Now in case of anything, I will also let you know.
Good son.
Take care of yourself. You too.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Marahaba wanangu. Hali zenu za hapa?
Tunashukuru alhamdulillah.
Bibi harusi nakuona ushaanza kupakwaliwa mwenyewe. Pambe.
Yeah, Ma Yasmin nakwambia, naye kwa kwenye mdomo. Ma nakwambia, I can't wait. Naona tu mambo yaenda pole pole, naona ili inaanza kupakualiwa.
I'm so impressed.
Haya, niambie na wewe hali zako za ugonjwa.
Mimi nashukuru sina neno. Sio niona bwana. Eh? Nashukuru sasa nitashughulika harusi ya wanangu mia filmia. Ilikuwa ni kisirani tu cha yule mtoto wa kike ataka kukileta, lakini Mungu amemshinda
Naye alikuwa kisirani kweli, lakini hapa hatoshi.
kabisa. Saida mwanangu, wajua nishatayarisha kuhusu mpambaji na mtengezaji nyele, wote hao wako tayari.
No?
Vipi na nyinyi nguo zenu ziko tayari?
Ma, kila kitu iko tayari. Nangoja tu hiyo siku ya harusi yangu. I can't wait.
We nawe, yaani unaraka kwenda kwa huyo mume sio?
Yes.
Usijali mwanangu, kwenda utakwenda, siku zishafika.
Speaking of which, nina salamu kutoka kwa mume wangu Mzee Iqbal. Asema umwambie Mzee Yakub kuwa wakati wowote kuanzia sasa kile kilichobaki, yani mahari ya Saida, tutaileta.
Ma, alafu zile nguo zetu tutaenda kuzichukua lini? Fundi asema tukienda tuende na ile balance.
Usijali mwanangu. Baba yenu akija tu atapa hiyo balance mwende mkakomboe hizo nguo zenu.
Hata msifanye tabu. Ni pesa ngapi? Maanake nina mapeni hapa kidogo. Farida niambie.
Usimpe pesa. Baba yao akija atawapa hizo pesa.
Asante ma.
Ma, sasa mimi huko saluni kwenda kutengeneza nywele naenda lini?
Saluni uende tena? Wewe mbibi harusi hufai tena kutembea, siku zishakwisha. Watakapiga weusi hapa? Hao wapambaji watengezaji nywele wote na waleta hapa hapa. Ushasikia mwanangu? Wala usiwasiwasi, kazi yako kutawa tu sasa.
Sawa.
Haya jamani, kwa herini, wacheni niende, bado nina mbio za huku na kule.
Karibu jamani.
Karibu. Haya haya.
Bwana Iqbal,
Halo bwana Inspector. Habari ya tangu tulipoachana?
habari nzuri.
Mimi nashukuru tu. Kuna habari zozote Inspector?
Ninayo ripoti ya awali kuhusu simu ya mkeo.
Tafadhali nieleze zaidi Inspector.
Lakini hatuwezi onana sasa hivi. Isitoshe kuna kitu kidogo ambacho bado ninafuatilia. Nitakujulisha.
Sawa, mimi ndiye mhitaji Inspector. Nitafanya bidii.
Nitakupigia baadaye.
Sawa.
Sawa boss.
Oh, let's hope it's good news.
Samora, ni wewe kweli?
Niambie, mimi Neema, vipi lakini?
Poa sana.
Habari za masiku?
Fiti kabisa.
Bwana, hata hivi sasa unavyoona hapa hivi, nilikuwa naja hapa kuna mitaani. Naja kutafuta, amini usiamini.
Ukoja kunitafuta mimi ama mtalaka wako?
Neema, mimi nilikuwa naja hapa nyumbani kwenu kabisa, haswa nataka kumwona huyu Agi. Utasikia? Je, nimemkuta ama nimemkosa?
Oh, wataka kumrudia mtalaka wako? Si vibaya, hata watu hukosana na wakarudiana.
Sasa sababu yako ta story ndefu ambazo zina mpango wote. Hebu niambie bwana, nimemkuta huku ama hayuko?
Basi kwa taarifa yako, hayuko, ana mwezi mmoja na nusu haipatikani.
Alitoroka? Sasa alitorokea nini Wenji? Huyu Enji naye bana huyu.
Kwani hujui Enji wewe? Enji juzi nasikia alipatikana na kisanga amepotea. Mimi hata ulipokutana na wewe uliponiambia umtafuta, mimi nilifikiria wamtafuta mrudiane, ndio acha huo ukora.
Sasa naye vipi lakini mbona enjoy lakini wewe? Mbona enjoy hivyo lakini? Wafikiri misura zake sijui hapa mtaani. Si mimi nasikia kuna jamaa mwingine chokora fulani yaishi hapa kuna Moroto hapa hivi. Alafu na sasa mimi niregelea na yeye na kuna mtu mwingine. Vipi lakini bwana Neema wewe?
Si mtu huyo basi. Kwa sababu Anji mwenyewe ndo alikuwa anamlisha na kumvisha. Huyo ni mtu wa kutegemea kweli? Hao wenyewe mwanzo walikosana kabla hata toroke.
Okay, sasa ametorokea wapi? Maana mimi nina shida naye tena sana.
Mimi sijui, nimekuambia mimi sijui na hakuna ambaye anajua Anji yuko wapi.
Neema. Si uniulizie basi ameenda wapi? Maana mimi nataka kumsaidia yeye bana. Na sijui nitampata wapi.
Mimi nimekuambia sijui pale yuko. Lakini si Anji alikuwa mkeo? Si ukamtafuta huko bara kwao, aweza kuwa labda yuko huko.
Yenyewe umeongea kweli kabisa hapo hivi. Kwa maana kama nyumbani kwao mimi napajua paka bara kabisa napafahamu mimi. Sasa tufanye hivi. Wacha mimi nirudi kule kwao nikamchekea kwa mashambani kwao. Lakini na wewe ukimuona ama ukimpata mahali, wewe nipigie simu nijulishe. Sawa?
Poa, poa.
Wewe chukua hizi namba zangu. Hizi ndo namba zangu hizi. Ukimpata nivutie.
Zako hizi? Poa.
Kula biriani ilikuwa tamu sana.
Sasa nafikiri wewe umeniita. Nielezee kisawasawa.
Habari tunazo, lakini sio habari nzuri sana hivyo. Lakini tumepiga hatua.
Aha.
Tumeangalia mazungumzo ya mke wako na mwanamke anaitwa Anji.
Angie, huyu ndiye mwanamke mimi namtaka. I want that woman.
Wewe unamjua huyu Anji?
Mimi simjui Inspector, simfahamu kabisa.
Tumeangalia rekodi ya kutuma pesa ya simu za mke wako kwa miezi kadhaa iliyopita, na tunaona kuwa amemtumia huyu Anji takriban ya shilingi 77,000,
Ndio. Aha. Eh?
na hayo yote ni kwa sababu ya kazi fulani aliyomfanyia, na kufikia sasa hatujajua ni kazi gani hii aliyomfanyia.
Okay. Eh?
Bwana Iqbal, kulingana na ujuzi wangu wa siku nyingi, naona ni kama huyu Anji anajaribu kumblackmail mke wako,
Aha.
na hapa vile ninavyoona panafuka moshi, na panapofuka moshi kuna nini?
Pana moto.
Pana moto. Labda huyu Anji kuna siri ambayo anamfichia mke wako, lakini hiyo siri lazima iwe very sensitive.
Sasa mimi nataka wewe unieleze mimi sisi tutafanyaje hii maneno. Sasa masala ya kuvunja sheria Inspector Masudi yatakuja vipi?
Kwa hakika sijui, lakini tukiendelea tutapata majibu.
Na mimi nilikuona nikakwambia this is between me and you.
Kama ana blackmail,
Hii investigation is official.
sheria ni sheria, Bwana Iqbal, sheria ni sheria.
Kwa amevunja sheria. Kwa hivyo tufanyaje sasa?
Lakini kuna jambo lingine nataka kukuelezea. Huyu Anji tumejua yuko wapi.
Okay.
Sasa ungependa tuende tukamshike tumhoji?
Hai mwenyewe, hebu nikupake hii liwa uzidi kung'ara vizuri. Hayo hayo hivi sasa yamekuwa. Hivi karibuni huenda kuwa mke wa Harun. Alafu wewe na kwako mwenyewe.
Nakwambia dadangu, I can't wait. Unajua hii kitu inakuwa. Na Haruna alikuwa amechacha mambo ya kwenda medical na mtia huku ningemtoa na huku. Sasa nataka yani niolewe, hii harusi ifanyike, at least nishukuru, nipumzike, ninchoka.
Hivi wafikiri utaficha mpaka lini? Wajua mimba haifichiki, hata ukaificha vipi lazima itajulikana tu.
Farida, lakini unajua afadhali nikiolewa, lakini nikiwa hapa nyumbani yeye itakuwa noma. Lakini unajua Haruna akishanioa, sasa ishi yote ikitokezea itakuwa tu ni mimi na yeye, watu wengine hawatajua.
Naye Harun wafikiri akijua kuwa una mimba ataichukuliaje?
Itategemea, unajua iweza ichukulia positively hata tukashangaa. Anyway, unajua hii siri nataka tu iwe baina yetu mimi na wewe. Maanake hii this is a big gamble na sitaki mtu yoyote ajue. Ikijulikana inaweza kuwa shida kubwa sana.
Don't worry my dear sister. Your secret is safely here with me.
Na wewe pia your secret is also very safe with me.
Siri gani hiyo?
Unsahau, si siri yako na Mark.
Mark? Hata nishamsahau. Sijui alipotelea wapi.
Wajua, hebu chukua simu umpigie nawe. Chukua simu yako umpigie.
Usinisumbue.
Ba, shikamoo.
Marhaba mwanangu. Je, marhaba.
Shikamoo baba.
Je, habari za hapa tena?
Nzuri.
Habari za huku kwetu nzuri, sijui za huko ulikotoka kazini.
Wallahi nashukuru, alhamdulillah. Naona harusi anukia sasa. Haya, huyu mama yenu yuko wapi?
Mume wangu kuja sanga?
Hivi kitambo kidogo tu hivi. Eh? Naona mkoko walika maua. Eh? Harusi yanukia mwana.
Usiseme mume wangu. Hapa kunkuja salamu na Yasmini kutoka kwa mzee Iqbal. Yasema siku mbili hizi hizi wataleta mahari ya mwanayo.
Hapa pana wasiwasi.
Kwa hiyo wataka tujitayarishe.
Kupokea mahari tu si shughuli kubwa. Mambo makubwa tushamaliza. Eh? Anytime wakiwa tayari, ahlan wa sahlan. Sawa?
Sawa mume wangu, basi enuka tuende ukajitie maji alafu nikutayarishie chakula.
Asante.
Sasa mama, wewe ingia ndani ya gari twende zetu ni kubwa stage, kwa sababu hata mimi nilikuwa nafika.
Sawa.
Aya mama, ukimwona mamangu msalimie, umwambie mimi bado niko huku mjini.
Nitamsalamia na nyinyi baki salama. Na Maya, usisahau kunipigia kama uko karibu kuzaa.
Na?
ili nije kukusaidie kazi. Sawa mwanangu?
Haya.
Lakini ma, sinafikiri mtoto wa kwanza huwa mtu afaa kwenda kuzalia mashambani. Kwa hivyo akiwa karibu kujifungua tutampeleka kwa mama mkwe
We, Lilian, huo mchezo siutaki kabisa. Hayo ni mambo ya zamani na yalipitwa na wakati.
wake mashambani.
Nikifika wakati wa kujifungua ni nyanyake afunge safari aje hapa, si mimi niende kijijini.
Maya, wacha si twende. Mi naelekea kabisa mazungumzo ya harusi ya Harun. So unajua siku zimeshafika. Ah, sasa. Mama twende.
Haya ma. Salama.
Mimi bana, acha niende nyumbani maana naona baba na mama hawaji sasa.
Ungewangojea, wanakuja sasa hivi, una haraka gani?
Si hivyo, unajua kuna watu koko nimepanga kukutana nao nyumbani, wakifika alafu wanikose itakuwa si vizuri. Na mimi ndo nawahitaji zaidi. Utapata salamu zangu.
Aya, sawa, nitamwambia.
Sikia baba huyo, hebu ngoja nipigia wenzangu simu niambie tutachelewa.
Harun.
Mbona naona kama unataka kuondoka?
Shikamoo.
Marhaba mzee.
Shikamoo.
Habari gani?
Si hivyo, unajua bana ninawasubiri sana na mimi nikaona haina haja nizidi kukaa hapa, kuna watu koko na mkutano nao na mimi ndo nataka kuondoka.
Come on, sit down, let us discuss.
Okay.
Vipi habari zako, mambo yako yanaendelea namna gani? Hakuna shida?
Shida ipo. Shida iliyopo ni kidogo tu.
Naam.
Kuna mambo nataka ili nimalize mipango ya harusi. Nilikuwa nahitaji kama 50,000.
Okay, 50,000. Okay, saa hii mimi hapa nyumbani sina loose cash, lakini kesho ni siku ya kupeleka mahari ya yule mkeo. So ninge suggest tukutane town, nikutolee pesa, nikupe 50,000.
Okay, fine, hiyo ni sawa.
Okay, habari ya mkeo namna gani?
Mambo ya mke wangu mama ndio koko yashughulikia.
Okay, call her, mwite basi tujue.
Mama naye anatoka kama yeye na bado hajarudi pia.
Talking about your mother, my son. Leo nimekutana na yule inspector niliyekuambia nilimpa kazi ya kumchunguza mamako.
Oh, that.
Huyu Anji kumbe ni bad news.
Dad, mimi nilikwambia nini? Yaani yeye na mama hata sijua na biashara gani.
Bado uchunguzi unaendelea mwanangu, lakini inaonekana kuna mchezo mbaya wanacheza hawa. Let us hope it's not criminal.
I also hope so, kwa sababu sijui sasa tutafanya nini.
Hello my son.
Hello ma'am, shikamoo.
Marhaba.
Naona ushapoa sasa.
Kabisa hivi unavyoniona mwanangu, natoka mjini kumpeleka mkeo kwa shopping.
Harun alikuwa anaondoka hapa, lakini nikamwambia anisubiri kesho tukutane town. Alikuwa na shida kidogo, nataka nimtolee pesa. Nikamwelezea pia kesho ni siku ya kupeleka mahari ya mkewe.
Okay. Mimi pia mambo yangu yanaenda shwari, yanaenda vile inavyotakikana. Shamaliza kila kitu.
Okay, so dad, kesho nikupigie saa ngapi simu?
I'll give you a call ili nikuambie haswa tutakutana mahali gani.
Okay, basi hiyo itakuwa ni sawa.
Sasa kwani paka yeye pia andamane na wewe kwenye mahari?
Sio kwenda kwenye kutoa mahari. Alikuwa na shida na shilingi 50,000 katika mipangilio yake. Sasa nimemwambia sina pesa hapa nyumbani, lakini kesho tukutane town, nikitoa hizo zake za mahari nimtolee hizo 50,000.
Ah, huyu mtoto mrudishe kazini. Angalau haya matatizo madogo madogo ya mapeni yaishe.
Kazi atarudi kwanza na ale fungati. Akimaliza fungati tu yuenda kazini moja.
Ah, jamani, acheni mimi niharakishe sija Ah, okay.
Take care son.
Ah.
Wewe Yakub wanielewa vizuri bwana, sivyo?
Naam, naam, naam. Kabisa.
Nilikuahidi mwanangu atamuoa binti yako, yamekuwa.
Sadakta. Naam.
Nikakuahidi kwa kabla ya harusi nitakuletea amana ya mwanayo, maana mahari ndiye ya bibi.
Naam. Naam, naam. Naam.
Haya, amana ya mwanayo hii harusi, sivyo?
Alhamdulillah. Lakini kuna mwenyewe wa kupokea bwana.
Ah, sasa utaangalia wewe.
Haya, muhusika watoto.
Hata mimi naona kuna mwenyewe zaidi ya mimi.
Yoye oye.
Mimi ni mtu wa vitendo yako.
Naam.
Sasa jamani, sisi usituweke sana, tupe ruksa tuondoke.
Naam.
Tuna mashughuli tunataka kuangalia. Unajua siku zishakwisha tena bwana.
Ai, sawa, ijapokuwa umenikatisha lakini una shughuli inshallah.
Dada, labda ulikuwa na kitu cha kuongeza kabla hujaondoka?
Mimi naridhika, tuomba kheri, kila la kheri, Mungu atujalie tufanye harusi ya kheri inshallah.
Amina rabbal alamin. Mama Leila, labda kuna kitu pungufu kabla sijaondoka.
Mi sioni kama kuna upungufu wote, naona kila kitu kiko sawa sawa, kwa maana Bi Yasmin ametukamilishia kila kitu. Twashukuru kwa Mwenyezi
Tupe ruksa bwana.
Bwana Ikbali, wallahi umenikatisha lakini bwana mi haja yangu ilikuwa kidogo, lakini inshallah kuna swasi.
Mungu, Mwenyezi Mungu amzidishie hivyo na vinginevyo.
Amina, amina.
Tutakutana siku inshallah. Sawa bwana.
Sawa, sawa
Ruhusa, naona wataka kukimbilia mahali bwana.
bwana. Tuatengeza hayo maneno ya kesho kutwa.
Ruksa bwana, ruksa bwana, ruksa, ruksa, ruksa.
Ah. Samora.
Fresh.
Fresh bro.
Yaani kama kunafuatana lakini nafika sasa hivi mimi.
Ndo afika? Basi mimi nina wasiwasi mzee ana story kibao na najua nitakuchelewesha. Lakini hata hivyo poa.
No.
Sasa hiyo ile issue mfikia wapi?
Yule mtu bwana hajaonekana. Na pia semekana na kama miezi mitatu hivi tangu ahepe kwao nyumbani. Yeah.
Sasa hujapata mtu akakueleza kule uliko?
Mtu ni mmoja, mimi ni rafiki yake. Anaambia bwana yeye hajui pale alipo na hajui ameelekea wapi. Yeah.
Chakuaje sasa wewe unaje? Sasa kwa yajua yatafutwa amejificha.
Kwa kweli Haruni mimi sijui. Lakini hata hivyo najua mpaka kwao kijijini mimi.
Okay.
Kwao na kujua.
Vizuri. Sasa hebu niambie huko kijijini mbali vipi, mimi nikupe fio ndo kamtafute. Maana mimi nina haja ya kumjua aliko.
Kijijini bwana kama yani nikiwa kama ngiri mbili hivi, eh? Mimi zitakuwa zimenitosha kabisa. Nitafika mpaka kwao.
Cha kwani mbali vipi huko kijijini?
Maana naweza nikafika kwao kijijini hivi nikamkuta hayuko ansonga mbele mbele. Pia nitamfuata kule kule mbele mbele.
Samahani kidogo, acha nichukue simu.
Eh? Okay, sawa.
Vipi Harun?
Sema Joe.
Wewe nisubirie hapo hapo nyumbani, mi nitakuja nikuchukue hapo hapo instead ya wewe kutoka alafu sijui tupoteane njia.
Ah, sawa basi mimi nakusubiri.
Okay, sawa sawa.
Okay. Ah. Bro, wajua bana hali yangu ya fedha kwa sasa si njema hivyo, mambo ya harusi bana kuna vile yameni.
Naam.
So kwa sasa wewe utashika itenga, ujipange nao, tutacheki huko mbele mbele.
Ni fair tu peke yake. Sasa Haruni ndugu yangu, sasa hela gani nipatie? Sasa yenyewe nipatie.
Pesa bana.
Haruni bwana, hii pesa haitoshi ino bwana. Hii pesa gani nipatie hii? Ninakwambia ngiri mbili itanitosha bwana. Kufika kwa kijijini na kama mbele mbele nikamtafuta sasa ngiri pesa gani nipatie hii?
Asa bana, bora kazi ifanyike.
Ushaona sasa mambo kama haya. Sasa bwana hizi umenipatia hizi bwana ndo zatosha hizi.
Hapo
Kabisa, maana hizi nitafika paka kwa kijijini nikamcheki nikimkosa mtafuta kwingine.
bora kazi ifanyike, wewe changamka basi.
Sasa nikuuliza hivi. Sasa nikimpata nikuletee sio?
Tuliongea bana tukaelewana.
Oh,
Wewe mtafute uje kule aliko, alafu nipate tu ripoti tosha, au mengine niache mimi, balance yako mimi nitakupa.
na. Kumbuka balance yangu eh.
Sijasahau bana. Ah bana, basi changamkie bana.
Okay bro.
Ndio mida hii.
Nawania hivi.
Haya basi.
Haya bwana.
Ah.
Fungua ingie.
Ewe Mola wangu nisitiri, ndiye mja Nipe kheri, ewe Mola wangu nistiri, niye mja wako nipe kheri, nipe stara nisirike na watu, nipe nura ning'are mbele za watu, nipe kudra nizidi kumiza watu.
Saida mwanangu. Naam. Sasa ndio waona hivi wapambwa, ndio mambo ya kuwa karibu sahihi. Sasikia mama, ndio wenda kwa mume sasa eh? Kwa hivyo madamu ushakubali kulitaka jiko, ni uwe mtiifu mwanangu eh? Umsikize mumeo, upende wazazi wa mume, uwapende. Ndio watu wanavyofanya mama eh? Na mawifi zako, na utakalofanywa ikiwa ni la makosa, kwanza ngoje mumeo mwambie. Umeshasikia mama? Ama sivyo wifi?
Ndivyo.
Sawa. Kwa hivyo mwanangu, madamu ushakubali hilo, ni utulie, uwe mke wa busara, uwe mtiifu. Shaona mwanangu? Nakubali.
Sawa, nimesikia.
Malika. Malika.
Ah, Samora, za masiku.
Naam. Mzuri kabisa.
Haya, umekuja kufanya nini huko kama kuna mtu amtafuta?
Ah, usitie wasiwasi. Kwani huko nyumbani kwenu mkamkaribisha wageni huku?
Ah, sijasema kuruhusi kuja wageni, lakini ni kipindi kirefu toka umoe Anji. Hufiki huku. Saa hizi utakuniambia umemwacha ndio umeamua urudi huku. Ah, wanishangaza.
Usishangae, ndo nishafika hivi. Lakini katika harakati za kumtafuta mchumba wangu ule mtalaka wangu ule. Sasa sijui kama pengine hivi karibuni ushakumuona.
Anji, sio?
Enje.
Mbona alikuwa anaishi naye kipindi kirefu hapa kwangu?
Eh?
Lakini hivi majuzi alitoka lakini hakurudi. Hivyo nataka kuniambia huko utokako hayuko?
Huko mimi nitokako pia hayuko, sijamuona. Hayuko nakwambia. Eh?
Sasa basi kuna rafiki yake hapa kwangu jirani. Wacha nende nikamwangalie kama yuko.
Hapa jirani mtani.
Hapa jirani si mbali. Angalia.
Tafadhali nenda kaniite tafadhali please. Eh?
Usijali, wacha nende nikamuite.
Sawa sawa.
Niambie kaka.
Ah, poa sana, karibu.
Ah, shukran. Bana, pole mmechelewa.
Ah,
Unajua nimepeleka mama mkwe mpaka stage ya basi.
okay.
Alafu wajua mambo wanawake. Mambo madogo mtu afanya marefu.
Naelewa, naelewa.
Anyway, ni ndo nimeshafika hivi.
Ah, ni sawa. Hata hivyo hakuna lile jambo ambalo limeharibika.
Okay.
La muhimu nilikuwa nataka kukumbusha kuwa siku zinazidi kuyoyoma.
Ah, yenyewe kweli.
Yeah. Na naonelea ni vizuri tukipitia hii checklist yetu in case kuna jambo lolote ambalo nataka kurekebishwa, we do it in good time.
Ah. Hiyo sawa kabisa.
But the good news is mzee bana amekubali kutuongeza pesa.
Wacha.
Yeah.
Hey.
Eh?
Aha, wazee una bahati.
Bana, finally, so ile budget yetu sasa haina tatizo, itatoshea vizuri.
Wa?
Sasa kulingana na hii checklist from the diary, yeah, nadhani maswala ya nguo tulimalizana nayo, yeah.
Kabisa.
Na pia kuna hii issue ya transport, nadhani pia hiyo iko sawa, si ndio?
Ah, hii ilishakuwa sorted.
Good. Hotels.
Ah.
Yeah.
Aha.
Something kidogo after harusi. Wewe sijui unaonaje? In one of these prominent hotels, lakini itakuwa by invitation only.
Aha. Kaka, ile uwazo poa sana. Sana. Lakini hii story ya video vipi? Uliweka kwenye budget?
Good. Nakupandia hilo. Ili swala la video, kuna huyu rafiki yangu ambaye yuko na kampuni ya kufanya video coverage. Sasa yeye ameofa kutufanyia free coverage ya harusi kama contribution yake kwa wedding.
Wow.
So hiyo issue is well taken care of. Hiyo hata usio na wasiwasi nao kabisa. Ha?
Mazee kaka, una bahati.
Ha?
Wajua bana tupata stress sana na mambo ya harusi.
Kweli ha?
Lakini mimi naona hii yako yani mambo yanafanyika fresh, eh? Mambo yana flow tu yani bila shida.
Nashukuru pia mimi. Ha? Nashukuru.
Ah, mazee unazare.
Samahani kidogo. Acha nichukue hii simu.
Okay.
Yeah. Hello, shikamoo. Eh.
Okay, saa 4 kesho tukutane banka. Okay, sawa. Shukran. Buda huyo. Mzee asema bana. Asema kesho saa 4 tukutane kwa bank. Anipatie ile pesa.
Da.
Mambo bana doa. Mimi hata siamini bana.
Mazee kaka.
Eh?
Wewe mazee unazaa.
Yaani haya mambo finally yanakuwa.
Tena mambo yanakuwa rahisi tu namna hii. Mzee una bahati.
Vipi, yuko wapi?
Samora, pole. Nimeenda nimempata hayuko.
Hayuko?
Nimeambiwa amepelekwa hospitali, hali yake si nzuri. Na walipofika hospitali daktari pia ameamua amzuie. Amelazwa.
Amelazwa. Maskini Anji. Sasa bado yuko huko hospitali ama?
Alivyonielezea ameniambia yeye amemwacha hospitali, lakini amekwenda. Akifika kule amepata ametolewa, hayuko, na waliomtoa ni watu hawajulikani.
Sasa ina maana gani hiyo? Ni kwamba hajulikani watu gani hao?
Alivyonielezea kuwa yeye aliagana na Anji kuwa akipoa aende amtoe warudi zao nyumbani, lakini cha ajabu akifika hospitali hakumpata Anji, ametolewa. Na amejaribu kufuatilizia kuulizia, lakini hakupata jawabu, manake hawajulikani waliomtoa kina nani.
Sasa kwa hivyo inamaanisha kwamba hajulikani pale alipo.
Hajulikani.
Hebu fanya hivi. Hebu niite huyo rafiki yake nataka kuzungumza naye. Labda unaona kama kuna kitu ametuficha, nataka tueleze kweli. Maana mimi nina haja sana na Anji kumuona, nina muhimu naye tena sana.
Sidhani kama waweza kuongea naye, manake mimi mwenyewe nimeenda kumuuliza tu. Amelia, amelia, hataki hata kunyamaza. Nimejaribu kumbembeleza lakini wapi, hataki kunyamaza. Mimi mwenyewe pia sijui nifanye nini.
Hapana Malika, huyu rafiki yake kuna kitu nakijua anakificha yeye. Kuna kitu kabisa.
Kwani Samora, hapa katikati kuendelea nini? Manake mimi nikiangalia naona wazi kuna kitu kimejificha hapa.
Malika, hii ni story ndefu sana. Na itabidi sasa mimi na wewe tuandamane pale kituo cha polisi tukaripoti hii ripoti.
Mimi simo. Utajua wewe na huyo rafiki yake. Simo mimi.
Okay, na sasa na shida. Mimi nitajua nitakachokifanya. Wewe kwa heri.
Sawa, karibu.
Sawa.
Jamani Anji. Nilimwambia tena, angalia ona sasa amefanya nini.
Haya bana. Haya, sema njoo.
Poa sana, niambie kaka.
Karibu bro, karibu, karibu bana.
Mambo vipi? Nakuona bwana harusi.
We. Eh?
Niambie kaka.
Poa bana.
Relax baba, relax kaka. Wacha kupanic.
Sema bana. Eh?
Ah, tulia.
Nitulie. Mimi bana siamini siku imefika bana. Wewe wacheka.
Wanifurahisha sana.
Lazima bana. We.
Wewe bana sikiza.
Eh.
Welcome to the club. Manake sasa hivi wewe Harun sasa wewe umekuwa mwanamume kamili.
Mhm. Acha, yani kwani hapo awali mimi sikuwa mwanamume.
Ah, sio hivyo.
Eh.
Unajua wewe ulikuwa ni kijana, lakini baada ya leo sasa wewe umekuwa mwanamume, unaitwa kwenye mikutano wanaume.
Mhm. Eh. Kweli? Hilo jambo unalosema ni kweli kabisa. Lakini bro, mimi bana ninaanza kuingia na wasiwasi.
Naam.
Mm. Kweli nisikize, unajua bana kulingana na yale masaibu uliokuwa ukipata wewe kwa ndoa unayoyapata wewe ndugu yangu. Ah, mimi bana nimeanza kuingia baridi.
Sikiza bana.
Eh.
Yale ni mambo madogo madogo tu kwenye ndoa, wala si tatizo.
Kweli?
Bana Harun, ndoa ina advantages.
Mhm.
Unajua ndoa bana ina faida maradufu. Manake kuanzia sasa hivi Harun, wewe umepata mwenzako. Na ukishapata mwenzako, masuala ya sijui kufua nguo hiyo weka kando, yeye yupo yafua.
Mm.
Masuala ya chakula, mambo ya kula kula vyotelini, hiyo sahau.
Hapo ni kweli hapo.
Unapikiwa nyumbani, sawa eh?
Mhm.
Mambo sijui una stress nini nini, yeye yupo anakuliwaza. Upo lakini mimi nakwambia ndani ya ndoa kuna advantages maradufu.
Nipo.
Mtu asikwambie lolote kaka.
Kweli, kweli.
Eh? Wewe una sio wengine kung'arang'ara hivi ndoa hii mzee.
Nakuona, nakuona.
Eh?
Yaani na mimi pia mfanye mwili kama wewe.
Au sio? Hii bana ndoa, faida ya ndoa hii. Kwa hiyo bana wewe leo bana wewe relax.
Safi kabisa.
Sisi tunaenda tunachukua wife na mambo inakuwa sawa.
Samahani kidogo nje. Leo bana natafutwa bwana harusi.
Utoshi.
Na, shikamoo. Ah, tuko tayari? Ah. Okay, tuje hivyo? Okay, ni sawa.
Sawa, tuko njiani twaje. Sawa, haya.
Vipi tayari?
Sawa bana, kila mtu leo ana wasiwasi na mimi. Huyu bana alikuwa ni mzee.
Aha.
Asema sisi twende nyumbani ili tupate kutoka huko pamoja kama kifamilia.
Ah, sawa.
Sawa?
Sawa, twende.
Okay, fine.
Lakini sasa twavalia nguo huku huku ama tuenda balishia huku?
Leo bana, wewe unajua utavaa kanzu na walai.
Du.
Eh? Alafu sasa usijali, lakini baadaye tukati wa karamu ile reception tutapiga koti, alafu mambo yanakuwa shwari.
Ah, basi haina shida.
Sasa
Kama kanzu kanzu, suti suti.
ule ujue uko na mimi unyo kwa unyo, sawa?
Sikiza kaka. Bwana usijali.
Nkitia guu na watia guu.
Mimi niko hapa kwa sababu yako. Yaani leo hii hakuna nini wala nini.
Safi. Sasa kuna kitu kingine.
Naam.
Unajua tunaenda kula kwanza kombe la bwana harusi, alafu tunakula lunch. Sasa mimi nadhani umejitayarisha kwa kula.
Harun, yaani ni kama nimejua. Sijakunywa chai.
La kujua wewe, la kujua. Alafu hata hivyo kuna issue kidogo.
Aha. Hapa.
Kuna maswala bwana. Yeah. Ngapi hizo?
Hizi tatu.
Tatu eh? Sasa hizo zaitwa kifungua mlango.
Kifungua mlango.
Yaani tuweza fika kule tukapata watu wako kidogo pale mlangoni wanataka kulainishwa. Maana unajua tujachukua mtu sisi. Ujue.
Nakuelewa. Sasa bana Harun, kama ni hilo, wewe usiwe na wasiwasi, maanake hizi naenda wapatia, alafu nawatolea zingine na wapo.
Aha. Aha. Najua nakupenda hili. Sawa. Sasa bana tuharakishe, maana mimi sitaki watu waanze kuwa na wasiwasi nitafuatwa hapa nyumbani.
Aha. Ah, sawa basi tuwaiwai.
Ah, sawa bana.
Wow, dadangu umependeza.
Hey, asante.
Finally Mungu amejibu maombi yako.
Hey, nakwambia Farida, vile mimi nilikuwa naomba Haruna nioe, hata siamini. Hebu nifinye, naona kambe naota. Please nifinye.
Saida, nimekuletea hichi chakula kidogo ule, at least tumbo iko na kitu kabla bwana harusi aingie.
Hey, walai Farida, siwezi kula, yani appetite imepotea. I'm nervous, roho yangu enda mbio.
Saida, because of that thing, please try and eat something. Utaanguka bure ukishapelekwa hospitali, alafu watu wakishajua hii issue na bado hata hujaolewa.
Ah, mimi siwezi kula. Unajua nikila vile nasikia naweza hata kutapika, maanake sina hiyo appetite ya kula kabisa. Please nielewe.
Please try for me. Usinikasirishe.
Dadangu usikasirike, mimi sitakula hichi chakula. Nasikia tu niko sawa, nile tu I'm scared. Yani siamini, naona kama naota. Farida naolewa na Harun. Wah, siamini.
So utajaribu kula kidogo ama utakula?
Ah, mi sina appetite imepotea. Nitakula hata sioni nikikula. We nenda tu.
Shauri yako, baki hapo hapo na shida zako. Utanitafuta eh.
Ah, mama.
Naam mzee Mwachupa.
Ehe, habari za huko?
Nzuri mzee Mwachupa, sijui za uko kwenu.
Kwangu kwema. Lakini sasa mbona mama, tangu rudi kutoka mjini hujaje kunipa jibu ukajua mambo endelewaje?
Ah, iko sababu.
Ah, sababu nini?
Mimi sikwenda huko mjini, isipokuwa nilimtuma binti yangu. Sasa mawasiliano mimi na binti yangu ni kwa simu tu.
Ala. Oh, na sasa kama niyo kwa simu asema iendelea kivipi?
Asema hivi kwamba
Ah, hebu ngoje kidogo. Ngoje. Oh. Hivyo ndivyo tukitaka sisi. Asema mambo bana mama, mambo ni mazuri sana kabisa.
aha.
Mkaza mwanao ile ashatua chupani ile papara papara hana tena, mambo yamekwisha. Na uhakika huyo mkaza mwanao akija atakueleza yote kwa bayana, na hiyo ni guarantee, nakwambia hakuna tena tabu, hakuna tabu.
Basi ni sawa, kama ni hivyo ni vizuri. Na mimi nipe muda nikatafute mapeni nije nikupe asante yangu, shukrani yangu.
Mama, mimi kwako sina neno sana sana, alikuwa nataka kukujulisha nikufahamishe kuwa mimi nimefanya kazi yako kwa njia ya kiungwana, kwa njia ya roho safi.
Sawa.
Kwa heri mama.
Haya, asante. Shukrani sana mzee Machupa.
We mama, hujui Machupa eh. Mambo yanakwenda mzuri.
Joseph, najua vile unavyosikia. Wajua hawakukosea wahenga waliposema mazoea yana tabu. Kweli wamtamani sana Kachi.
Kasema hata usinikumbushe kabisa. Yaani mimi na Kachi ilikuwa tumezoeana, eh? Lakini si hata sijui mhubiri alitokezea na wapi huyo, eh? Badala ya kufuata mambo yake yeye hata sijui
Lakini nawe kwa nini huku mgandamo ukienda naye?
Hata wacha nisiseme.
Eh? Wajua ungemshika ukajua anakokwenda. Eh? Sasa umemwacha ameenda. Wajua ukimtaka utampata wapi?
Mimi huko mjini kwenyewe kwa nitatiza, eh? Hata sasa nikisema nenda kumtafuta, eh? Si kama nitakuwa natafuta sindano kwenye mchanga wa bahari. Hata nitaanza wapi mimi?
Lakini wajua sisi wanawake huwa hatupendi kusema hisia zetu. Hatupendi kabisa kusema kwamba tumependa ama vipi. Eh? Tabaki nao, lakini we nawe hukumwambia kitu. Eh? Ulikuwa unataka akwambie kama ataka kubaki hapa hapa.
Unajua mzee Kasena, ukisema hivyo unasikia maini yananikata kabisa. Unajua unaosema ni kweli kabisa. Lakini sasa mimi ningejuaje? Eh? Ningejuaje mimi? Haidhuru, lakini Mungu ataleta mwingine ba.
Mwingine? Yaani Mungu ankuletea mtoto mzuri kutoka huko alikotoka mpaka hapa. Umemwacha ameenda, wasema Mungu atakuletea mwingine. Wachekesha.
Lakini
Utabaki hivyo hivyo kujijutia na kujilaumu.
kumbuka Mungu, Mwenyezi Mungu amwachi mja wake lakini.
Sichukue simu. Chukua simu. Sasa unaona ameenda wapi bwana? Sasa umekuletea kazi yako, nikufanyie na tena mwenyewe upatikane sasa. Sasa bwana, mtu ana maudhi kweli huyu. Maudhi kabisa. Kweli alikuwa na harakati zake za harusi yake huyu jamaa. Hata hivyo harusi yenyewe ilikuwa ni leo, harusi yake leo kabisa. Na nilikuwa najua mimi tena sahau bwana, akili yangu bwana hii.
Baki Harun, yani unataka kwenda kazini? Ah, mimi naona utapumzika baada ya pilika pilika za harusi.
Kupumzika mke wangu nataka, lakini unajua biashara ikiwa ni yako, kukaa nje ya ofisi siku nyingi, wafanyikazi waweza kufanya mpumbavu, watakuibia. Kwa hivyo wata niende nikaangalia hata kama ni kidogo mara moja, alafu nirudi.
Basi heri Harun akishatoka honeymoon yake umpe majukumu na yeye sasa afanye kazi. Mimi na wewe tupate nafasi ya kujienjoy. In fact mimi nataka kwenda zangu China. Nenda nikajienjoy, nikimaliza mfanye shopping mwenyewe ya kisawa sawa.
Huko China umekutaja ndio sawa sawa. Mimi nina marafiki zangu kule sehemu ya Shanghai, Hong Kong. Wallahi tukienda kule hiyo shopping unayoitaja utaifanya bila mimi kutumia pen langu. Nakwambia kweli, ndio utajua kama mimi nina watu wanaonithamini.
Lakini naye Harun mbona ana roho chafu mtoto wa kiume?
Ana nini tena mwana?
Yaani yeye hata kutukua simu akatujulia sisi wazazi wake hali pia iwashindwa.
Muate ajivinjari mtoto. Huko ofisini ndio kuna rumba la mngojea la kazi. Kweli kweli.
Ehe, mume wangu, kuna jambo sijui umelisahau linkutoka au vipi?
Kama lipi mke wangu?
Kuhusu atakapokaa Harun, mahali atakapoishi baada ya kutoka honeymoon. Wewe wafikiri Harun ataishi wapi? Maanake nakuona hata huyaongei tena. Watakarudi pale kwenye kijumba chake cha panya pale.
La, la, la. Mimi nataka Haruna akitoka honeymoon aje hapa. Akae hapa siku kidogo zile ambazo tutakuwa hatuko, basi nitakaporudi nitamfanyia mipango yake. Ile nyumba nataka kuipanua. Tusisahau kama watapata watoto kesho kutwa. Sasa mimi nataka wajukuu zangu wawe na nafasi kubwa ya kuteza. Wateze makompyuta yao huku, wateze sijui yale machati yao kule, waangalie makatunzu huku. Eh? Sitaki nafasi za kuwa banabana. Ngoja nimsikize huyu. Halo Inspector Masud. Vyema bwana, vyema ndugu yangu. Ndio natoka nyumbani sasa. Okay. Basi nikifika mjini nitakupigia. Asante. Thank you. Natafuta mke wangu.
Baki Harun, siku hizi wafanya kazi na mainspector mwenzangu.
La, kuna swala moja kidogo nalifuatilia. Nitakuja kueleza. Good day.
Good day to you, dear.